Sasa sema kwa sasa nimeelewa kwamba neno lako ni muhimu. Udongo waliouchukua leo unaenda kutakaswa, na hakuna nguvu itakayezuia nisifanikiwe kwa jina la Yesu. Hata wale wenye tabia ya kudaka unabii wangu alafu wakarudisha imani, leo hata waruke juu, hata waruke chini, hawataweza kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu itasimama kama ushahidi mbele ya maisha yangu. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona baba yako kabisa anataka kukupa ardhi yako, lakini kuna mtu wa jina lako amesimama akasema hatapewa ardhi mpaka aje nimrithishe uchawi au anifuate naye ataka. Leo itakuwa mwisho. Ndio. Si ndio? Wamezoea kukuita wewe Freemason, mwambie sawa sawa. Freemasons, si ndio eh? Kwamba una nguvu ya kufanya kazi. Tafsiri ya uchawi hapo hakuna. Hapo inazungumzia watu wenye nguvu ya kufanya kazi. Sasa unapoweka hiyo dondoa nyingine kwa mawazo yako uliopeleka pale, na ndio maana Mungu anakuambia mawazo yako si yangu, unayeyawaza si ya kwangu, bali naye kuwazia ni mazuri zaidi. Na kutamkia panuka kwa mapana na marefu. Mpe Bwana makofi ya nguvu na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Walichukua nguo yako wakatoa uzi, wakachukua na nyayo zako wakachanganya na shamba yako au ploti yako au ulipozaliwa kwa baba yako. Walipokamata ardhi, walipata na uwezo wa kukamata masaa yako na dakika zako na simu yako, intaneti yako, wakakamata na namba, alafu wakafunga pamoja, alafu wakasema hatafanikiwa. Mimi nageuza nasema utafanikiwa. Ndio utaenda kuomba chumvi tena kwao. Wao ndio watakuja wakiomba chumvi na uwape, kwa sababu Biblia inasema muombee adui yako aishi siku nyingi, na wewe akuona unavyofanikiwa. Baada ya mafanikio yako na afe afike salama. Aliumbwa kwa udongo na atarudi kwa mavumbi. Mpe Bwana makofi ya shangwe zaidi. Kama kuna kitu cha mtu umeenda kukamatia, kiachie. Kama kuna mahali umemchora mtu, mwachie, achana naye. Ndio, fuata mambo yako mbele kwa mbele. Mwimbaji mmoja akasema mbele kwa mbele ndo anazidi kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Nataka nikwambie mambo ambayo unatamka yatokei ni kwa sababu umetaitiwa katika hiyo ardhi. Sasa leo, si mnajua maana ya mafuta eh? Gari bila mafuta alifanya nini? Maana ya hayo mafuta ni kilainishiwa, kwamba sasa umefufuliwa kuwa kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengine wanaenda kwenye milima mirefu, alafu wanaenda kufukia pale kwenye ile milima, maana anajua huko utafika lini. Utasikia tu mahali mtu anakuambia sio ulifukiwa mahali fulani, ulifukiwa mahali fulani. Sasa si utoke, watamke utoke. Na kinacholeta shida ni fedha. Maana mtu akichukua fedha kwenye mikono yako, amechukua nyota yako. Kwa hiyo ana namna atachanganya na ardhi wanavyofundishana na kuiita pesa yako na kukuhamisha sehemu fulani. Lakini leo ninasema ya kwamba naenda kugeuza ukiri mbaya kuwa ukiri mwema mbele za Mungu. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Ndio. Sasa mpaka hapo nimemaliza, tuende sehemu nyingine ambacho nitakuelekeza kitu gani ambacho kitakwenda kutokea katika udongo ulionao. Hapo nimeshakufundisha kabisa ya kwamba ili mtu ayaweze maisha yako lazima achukue udongo mahali unaishi. Na wengine hawaji wao kama wao, wengine wanatumana. Mwingine unaweza kuta yuko hapa mjini, si ndio? Kwao ni Tabora, lakini anatuma uchawi kabisa na anatumiwa kwenye gari kabisa na anaenda kupokea na anaufanyia kazi. Lakini ukimwangalia hajachanjwa, ana mahali amechanjwa, lakini ni mchawi balaa. Na nikakuambia kwenye Kumbukumbu, kwenye Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 22, ukisoma pale Wakati Mafarisayo wamemloga, Wayahudi walivyomloga yule mtoto, wakamleta mbele ya Yesu waone kama wanaweza kumfungua. Lakini wakati wanafika, Yesu akawaangalia, akamfungua kijana, akapona vizuri, akasimama, alafu akawaangalia, akawaambia, natambua mnayoyawaza. Unaona eh? Walikuwa wanawaza hivi, nikusaidie. Huyu sio mwana wa Daudi, huyu sio mwana wa seremala, huyu hatoi pepo kwa roho wa Mungu bali kwa Beelzebuli, mkuu wa nini? Ndio waliokuwa wanawaza. Lakini kama walikuwa wanaongea kama mimi, Yesu asingekuwa na sababu ya kuambia natambua mawazo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Patie Bwana makofi ya shangwe. Nyanyua mikono, nyanyua mikono yako juu. Sema, e Mungu, popote ambapo nimechanjwa pasipo mimi kujua, hiyo chale baada ya kupakwa mafuta ndani yangu, hiyo chale itaenda kufutika kwa damu ya Yesu. E Mungu, ukasimame upande wangu. Sema amen. Shangilia Bwana kwa makofi yako. Kwa hiyo pamoja na udongo huo utapakwa mafuta ya kichwani na miguu yako miwili. Ukiondoka unaondoka ukiwa salama. Naamini Jumanne tukikutana tena kwenye Upako Show mambo yanakuwa mazuri.